Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuendelea kujiunga nasi. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Kila siku tunajifunza. Sasa miaka hivi karibuni, dhana ya kwamba unahitaji kujisafisha ili kutoa sumu mwilini imepata umaarufu mkubwa hasa katika mitandao ya kijamii. Mara nyingi unakuta ikiambatana na bidhaa mbalimbali, milo ya kufanya diet na juisi mbalimbali zikitoa ahadi kuwa zitasafisha na kuondoa sumu mwilini. Lakini ukweli ni kuwa dhana ya kuwa unahitaji kujisafisha na kuondoa sumu mwilini mara kwa mara si ya kweli. Ni ulaghai unaotumiwa na watu wengi ili kujipatia fedha. Hebu tuangalie sayansi inasemaje, au sio? Kabla ya kufanya hivyo, ninapenda kuwashukuru watu wengi ambao kwa kweli wanaendelea kutusupport. Kuna namba yetu hapa, kama una swali tuma na wewe, tutalijibu hapa. Kila siku tuko hapa, lakini pia kama una ngwisis, tuma ngwisis kwenye hiyo namba ili uweze kusupport vijana wangu ambao wanafanya editing kila siku. Lakini pia kama huja subscribe ni moja sehemu ya kutusupport. Subscribe, au sio? Miili yetu imeundwa vizuri na ina uwezo mkubwa wa kuondoa sumu kwa njia ya asili kupitia viungo kama ini, figo na mfumo wa kumeng'enya chakula. Viungo hivi vinafanya kazi bila kuchoka kutoa taka mwili na kudhibiti uwiano wa vitu mbalimbali mwilini. Kunywa maji ya kutosha, kula mlo kamili na kufanya mazoezi ni muhimu katika kusaidia mwili wako kutoa sumu zilizomo ndani ya mwili vizuri kabisa. Sasa ni muhimu kutambua kuwa hakuna utafiti wowote wa kisayansi unaothibitisha ufanisi wa bidhaa nyingi zinazosemekana kuwa zinatoa sumu mwilini. Na ukweli ni kwamba baadhi ya bidhaa za kujisafisha au kuondoa sumu mwilini au baadhi ya diet zinaweza kusababisha matatizo mwilini, zinaweza kusababisha ukakosa baadhi ya virutubisho mwilini, mvurugiko wa madini na chumvichumvi za mwili na hata kuvuruga utendaji kazi wa mifumo yako ya mwili. Kama una wasiwasi kuhusu afya yako au kama unadhani unahitaji kuondoa sumu mwilini, ni vizuri kuonana na daktari. Atakupatia ushauri wa kipekee unaokufaa wewe pekee kufuatia historia yako ya matibabu pamoja na vipimo. Badala ya kutegemea kutumia hizi bidhaa maarufu za kuondoa sumu, ni vizuri kuzingatia kuwa na mfumo bora wa maisha. Kwa hiyo kula vizuri, kula mlo kamili ambao una matunda, mboga mboga, nafaka zisizokoboleka, protini, kunywa maji ya kutosha, nafanya mazoezi mara kwa mara na dhibiti msongo wa mawazo. Kuzingatia mambo haya kutasaidia mwili wako kuondoa sumu zote za mwili kwa njia ya asili. Kwa kumalizia, dhana ya kuwa unahitaji kujisafisha au kuondoa sumu mwilini mara kwa mara si ya ukweli. Miili yetu imetengenezwa na uwezo mkubwa wa kuondoa sumu zote kwa njia ya asili kupitia ini, figo na mfumo wa chakula. Usiendelee kutumia bidhaa ambazo zinasababisha uhare, utapike, utoke jasho kwa jina tu la kutoa sumu mwilini. Mtu yeyote atakayekuambia hili ni tapeli na anapaswa umkimbie. Kula vizuri, kunywa maji na fanya mazoezi kutasaidia mwili wako kuondoa sumu zote kwa njia ya asili, au sio? Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Tunashukuru sana kwa sababu unaendelea kutusupport. Kuna namba hapo, tuma swali kama unalo. Tuko hapa kila siku kujibu maswali yako. Tuma ngwisi kwa ajili ya vijana wangu, au sio? Tuma kitu hapo kwenye namba yetu. Tunashukuru sana, vijana wako kazini, kwa hiyo sio mbaya kuwapatia kitu. Asante sana mpaka wakati mwingine, hiyo kesho.